Uhali gani mpenzi mtazamaji wa JEL TV, karibu sana katika kipindi chetu maalum, kipindi cha elimu Tanzania, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kujua mambo mbalimbali ambayo yanahusu elimu hapa nchini. Na siku hii hapa ya leo tunayo mada ya kuweza kuzungumza hapa ndani ya studio, na hii pia inahusiana hata na matokeo ambayo yametangazwa hivi karibuni na Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA. Mimi naitwa Daniel Mgoma. Tuwe pamoja kuanzia sasa mpaka mwisho wa kipindi chetu. Karibu. Mada yetu kwa siku hii hapa ya leo inasema nini kifanyike kwa wanafunzi waliofanya vizuri zaidi katika mitihani ya kidato cha nne ili wazidi kufanya vizuri katika masomo yao na kuweza kufikia malengo ya maisha yao. Naam, na hapa niko na mgeni wangu. Karibu sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Justina Pius Gerald, ni mhitimu wa kidato cha nne kwenye shule ya sekondari Kanosa mwaka 2020.
Okay. Kanosa pia ni moja kati ya shule ambazo zimefanya vizuri sana katika mtihani wa kidato cha nne 2020. Hebu tuambie wewe ni nani sasa pale?
Mimi ni mwanafunzi ambaye nimekuwa wa pili kitaifa na wa kwanza kwa upande wa wasichana.
Wow.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Sawa. Kwa maana hiyo sasa wewe ndio umekuwa wa pili kitaifa. Na kwa upande wa wasichana kitaifa umekuwa wa kwanza.
Kwa kwanza.
Hebu tuambie historia yako kwanza, wewe umetokea wapi, ni mwenyeji wa wapi?
Kwa masomo yangu ya primary nimefanya kwenye shule tatu.
Sawa.
Mwalimu J.K. Nyerere ambayo iko hapa Dar, Kaizirege ya Kagera na nikamalizia Tusime.
Sawa. Okay.
Na kwenye matokeo ya mitihani hiyo nilikuwa 4 kitaifa na kwanza kwa upande wa wasichana.
Okay.
Nikajiunga sekondari hapo Kanosa, fanya mtihani wetu wa form 2 nilikuwa 8 kitaifa, ndo nikamaliza form 4 na ya matokeo.
Sawa. Hiyo ni historia fupi tu ya kielimu. Lakini wewe mwenyewe labda ni mwenyeji wa wapi? Mtoto wa ngapi kwenye familia?
Okay. Kwenye familia yetu tumezaliwa wawili, na mimi ni mtoto wa kwanza na mdogo wangu wa kiume. Na mimi ni mzaliwa Dar es Salaam na ni mkazi wa hapa, ni mwenyeji.
Okay.
Yeah.
Ulijisikiaje wakati unatangazwa kuwa wa pili?
Jisikia furaha sana, nimshukuru Mungu sana. Obviously ni furaha kubwa sana, sio kwangu tu, kwa wazazi wangu, walimu, watu wengi pia wamefurahi pamoja na mimi. Kwa ni kitu ambacho nashukuru sana. Yeah.
Matokeo yalikukuta wapi?
Nilikuwa niko nyumbani.
Ehe.
Ya kwa ilikuwa tu siku ya kawaida, nilikuwa niko nyumbani, niko na wadogo zangu na binamu wengi, kwa ndo nilikuwa niko nao pale. Ndo mama akanipigia simu, kuniambia kuhusu matokeo yako, na mimi nikafurahi, nikaambia watoto waliokuwepo pale nyumbani, tukaanza kufurahi wote, kushangilia kila kitu ya.
Piga sherehe. Sherehe ilikuwa kubwa kwa kweli. Au ilikuwaje?
Hakuwa na sherehe.
Si ndio hiyo mashangilio?
Mimi tumeshangilia tu, kumshukuru Mungu basi akaishia hapo.
Nataka kujua kitu kimoja kuhusiana na shule yako kwanza, pale ambapo umesababishwa mpaka umekuwa hivi.
Yeah. Yeah.
Hebu niambie ratiba yenu kwanza ya masomo ikoje?
Okay, ratiba yetu ya masomo. Kwanza inabidi mjue kwamba kipindi kile cha corona things vilikuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo tulivyorudi tulikuwa tunajitahidi kufanya speed tumalize syllabus na kila kitu, kwa hiyo kuna vitu vilibadilika kidogo. Lakini generally tunaamka like mida ya saa 10, 11, tunaenda for morning prep kama lisali moja, tunapata chai ya asubuhi, tunaingia kwenye vipindi kama mida ya saa 2, alafu vinaisha saa 9. Kuanzia saa 9 mpaka saa 11 ni muda wa consultation kwa mwalimu. Yaani kama wewe mwenyewe una maswali ambayo unataka kumuuliza mwalimu personally, ukiachana na darasani, huo ndio muda tuliopewa. Baada ya hapo hostel, vitu kama kuoga, kula na nini na nini na nini, kujiandaa kwa ajili ya prep ya usiku. Then tunafanya prep ya usiku kuanzia saa 1:30 mpaka kama saa 4:30, saa 5. Alafu tunarudi kulala. Usiku inaanza tena. Yeah.
Hamna wakati ambao mnafanya mitihani labda?
Yeah, kwa ratiba inabadilika ndio kukiwa na mitihani, kwa inategemea na darasa.
Lakini kwa form 4 tulikuwa tunafanya mitihani kama kila wiki. Kwa ule muda wa jioni ule nao tulikuwa tunatumia kufanya mtihani. Yeah.
Umezungumzia wakati wa corona.
Yeah.
Ulifuatilia pia nadhani darasa online. Serikali iliweka mpango wa darasa online.
Yeah.
Wanafunzi walikuwa wanasoma kupitia television.
Yeah.
Je, ilifanya kazi kwako au ulitumia mfumo huo?
Yes, ilifanya kazi kwangu kwa kiasi kwa sababu shuleni kwetu pia walikuwa wanatuma vipindi kwenye website yao ya Kanosa. Kwa hiyo tulikuwa tunafuatilia hivyo vipindi. Na pia walimu walikuwa wanatuma maswali through WhatsApp. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hayo maswali, kuwa na discussions humo. Kwa hiyo nilitumia hivyo vyote.
Zilikusaidiaje?
Nadhani zilinisaidia nisikae idle kwa sababu ya hii corona. Najua sio wanafunzi wote wanaweza kuaccess hivi vitu, na ndo kitu ambacho kinakuja kuleta huo utofauti. Kwa hiyo nadhani mimi vimenisaidia sana hasa kwenye kucover syllabus ili kuniandaa kwa ajili ya huu mtihani. Yeah.
Mada yetu mtazamaji ni nini kifanyike kwa wanafunzi ambao wamefanya vizuri katika mitihani yao na ili iweze kuwasaidia katika kufanikisha malengo yao. Lakini hebu turudi kwanza katika hili. Nini unadhani kimesababisha wewe umefanya vizuri?
Nadhani inategemea vitu viwili, mazingira niliyokuwa nayo na mtu binafsi. Mazingira naongelea kama ni shuleni au nyumbani. Kwa mfano nyumbani, kuwa na wazazi ambao wanakusupport kwenye mambo ya kielimu kama kulipia ada, kununulia labda vitabu, nguo za shule, nini nini. Vinakuweka in the right mindset kwamba wazazi wangu wanataka nisome, kwa inakusaidia. Ukienda pia shuleni kuwa na walimu wazuri, masista, watu wanaotutunza, wenzangu pia darasani, yani kuwa kwenye hayo mazingira ambayo kila mtu anakusupport wewe kufanya vizuri, nadhani inasaidia pia. Na binafsi pia kuwa na hiyo nia ya kutaka kufanya vizuri, kuweka malengo ya kufanya vizuri na kuyafanyia kazi, kufanya bidii. Nadhani hivyo vitu vyote vinachangia kwenye kufanya vizuri.
Unadhani marafiki zako wana mchango wowote kwenye elimu yako?
Ndiyo sana, kwa sababu unajua marafiki ndo watu ambao unakuwa nao kwa most of the time. Na inawezekana labda kuna kitu mwalimu amefundisha darasani, hukumuelewa kwa sababu ilikuwa kama a classroom setting, kuna watu wengi. Kwa hiyo unaweza ukamfuata labda rafiki yako personally ambaye alielewa akakuelezea vizuri kwenye lugha ya kirafiki ambayo sio ya kielimu sana. Na pia kwenye kushauriana, kutiana moyo. Unajua kuna ni vitu vingi ambavyo tunapitia tukiwa shuleni, darasani nini. Kwa kuwa na marafiki hao ambao wanakusupport kwenye hiyo safari ni kitu kizuri, kuombeana, kutakiana mema, ni vitu kama hivyo. Yes.
Wakati huo ukiwa darasani, shuleni kwa ujumla pale, kuna mwanafunzi ambaye ulikuwa unamuogopa sana, unasema huyu da ni kichwa?
Of course shule ninayosoma kila mtu ni kichwa. Lakini yes, kulikuwa na wanafunzi, sio mwanafunzi, wanafunzi wengi tu ambao yani unaangalia unasema okay, sawa.
Huyu ni moto mwingine. Ehe.
Yeah.
Kwa hiyo ndio ulikuwa unawatumia wewe kwa ajili ya kuwafuata, kuwauliza maswali.
Yeah, kwa sababu hata shule yenyewe inatusupport kwamba tuwe tunasaidiana hivyo, kwa sababu anatuweka kwenye groups, group discussions. Kama kuna mtu ambaye ana slip kidogo, anakuwa assigned kwa mtu ambaye anaweza ili asaidiwe na yeye afanye vizuri. Kwa hata kama kulikuwa na competition, labda tulikuwa tunafanya mitihani, ndio kuna competition, lakini hatuifanyi hiyo competition itufanye tusisaidiane au tusipendane, vitu kama hivyo.
Kanosa imetoa pia washindi wengine wa chini yako.
Yeah.
Ni moja kati ya wanafunzi ambao umewahi kukaa nao mkadiscuss?
Yes, actually, ndio.
Kwa mfano?
Kama Catherine Boniface tulikuwa kwenye group moja, amekuwa wa 4 kama sikosei kwa upande wa wasichana. Ni mtu ambaye nilikuwa group moja naye.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa na ushirikiano huo. Pia hao wengine Laila, Luna, yani ni watu ambao tulikuwa na ukaribu wa kusaidiana na wenzetu wote waliobaki. Yeah.
Katika mitihani, katika masomo, pia kuna shule ambazo mnaziangalia nyinyi. Shule gani ambayo mlikuwa mnadhani ingeweza kuwapiga kwelikweli, yani ukasema hii sisi yani mkitaka kuchukua mfano wa shule mnaangalia kule kwanza?
Honestly, tunasemaga St. Francis ambao imekuwa ya kwanza.
Okay. Imekuwa ya kwanza. Okay.
Ko it's okay, lakini yeah, it's fine. Ni shule nyingi obviously hizi ambazo zimekuwa top 10, labda Marian, hizi nini Feza and everything, yani hizi shule hizi na pia zingine za serikali zinazokuja kuja.
Hizi shule.
Yeah.
Lakini vipi kuhusiana na mipango ya shule? Labda shule ilikuwa na mpango gani, mkakati ambao unawafanya ninyi mweze kusoma vizuri?
Nadhani the fact kwamba shule imekuwa ikifanya vizuri kwa miaka ya nyuma, kwao imejengea that foundation kwamba inabidi tuendelee kuipandisha shule. Yani nyie hamwezi kuwa batch ambayo inaiangusha shule. Kwamba kama hao walikuwa watano, nyie itabidi muwe wanne, kama walikuwa wanne mtabidi muwe watatu. Kwa that foundation ya kwamba shule imekuwa ikifanya vizuri, kwao inawapa wanafunzi motisha, sasa inabidi tuendelee kuifanyisha shule vizuri. Yeah.
Kwa hiyo hakuna labda kauli mbiu fulani ambayo mlikuwa mnaitumia ya kufanikiwa zaidi, au shule ilitengeneza mkakati kwamba mwaka huu lazima tuondoe division 1 zile za mwisho tuweke division 1 za mwanzo?
Nadhani labda tuseme kama goals ambazo zilikuwepo ni kwamba wote tupate 1.7. Yani sio kwamba mambo ya division 1, lakini 1 ya 7.
Okay.
Ikizidi sana iwe single digit, lakini 1 ya 7. Nadhani pia hiyo imewafanya watu wa aim higher, kwa hata ukiangukia kwenye 0.8, 0.9 kwa sio mbaya sana.
Bado ni single.
Yeah.
Okay. Wewe ratiba yako ilikuwaje ya masomo tofauti na ya shule?
Tofauti na shule. Honestly ilikuwa inategemea na wakati na the need. Unakuta labda kipindi hichi physics imekuwa shida kidogo, au kipindi kile imekuwa ni math, au kwa inategemea. Lakini kama muda wa prep, obviously kuna muda ambao unajisomea mwenyewe, then after that wametengea pia na muda wa kufanya group discussion. Kwa hiyo kwenye prep unajisomea mwenyewe, alafu baadaye kuna group discussion. Yeah.
Kwa hiyo umecheza hivyo hivyo na ratiba za shule.
Yeah.
Sio kwamba wewe ulikuwa una muda wako saa 9 usiku wamelala, wewe uamke usome.
No, kulala ni muhimu. Nadhani ndo kitu ambacho okay, unajua inategemea na mtu mwenyewe. Watu wengine labda wanasoma vizuri usiku, inategemea na mtu. Lakini kwangu personally, nisipolala usiku, siku nzima nitamsikilizaje mwalimu? Nitakuwa nalala.
Kweli.
Yeah.
Tumezungumza katika hilo mafanikio hayo, lakini tofauti na wewe, wakati unasikiliza wenzio, dada zako waliotangulia, nini ambacho walikuwa wakikizungumza kuhusu mafanikio yao? Yaani nini ambacho kiliwafanya wao wafanye vizuri?
Okay, nadhani vitu ni vile vile kwamba hivyo kumtegemea Mungu na kusali na kuwa na mipango hivyo ya kufanya vizuri, kuwa na nia ya kufanya vizuri nini nini nini, na kuweka ratiba zao straight kwamba leo nitasoma hiki, kesho itakuwa hivi, nitafanya hivi saa ngapi. Nadhani kuwa amenyoosha hiyo mistari imewasaidia according to nilichosikia mimi.
Ulikuwa unasoma kufaulu au kuelewa?
Kuelewa for sure.
Wasahihishaji wao wanataka uende kama wanavyojua wao, au mlifundishwa mbinu mpya tofauti? Kwa sababu kuna wakati mwingine labda watu walikuwa wanasoma wanaambiwa ukiambiwa hiki lazima ujibu hiki, lazima ujibu hiki, ukariri.
Anyway,
Sasa ndio watu wanakariri, au mfumo umebadilika wa elimu?
Na sasa hivi mitihani iliyoanza kuanzia 2019 wanasema wenyewe kwamba imekuwa competence based, kwamba sasa ndo wanataka kutoa hicho kitu cha kukariri.
Okay.
So instead ya kuuliza yani swali yani hiki ni nini, wanakupa maelezo maelezo maelezo, afu useme hicho ni nini, na kufanya mtu ufikiri rather than kukariri. Kwa hiyo nadhani wanajaribu kupunguza watu wanaokariri kwa kiasi hicho.
Unadhani hiyo inasaidia au itasaidia au ndio imekusaidia wewe kufanya vizuri?
Nadhani itasaidia kufanya a fair assessment ya uelewa wa watu. Yeah.
Sawa. Mtazamaji, hiyo ni ngwe ya kwanza kabisa. Tumeangalia katika nini kinafanya wanafunzi wanafanya vizuri, na mfano mzuri tumeutumia kwake, ambapo yeye ni mwanafunzi ambaye ameshika nafasi ya pili kitaifa na ameshika nafasi ya kwanza kitaifa katika upande wa wasichana. Utakumbuka kwamba katika msimu huu hapa wa mtihani ambao umefanyika 2020 kidato cha 4, ni wasichana watatu tu ambao wameingia kwenye 10 bora.
Mmeongozwa na wavulana mwaka huu. Hii umeichukuliaje kwanza? Kazi ni kazi. Unadhani ni nini ambacho kinasababisha wanafunzi wakafeli au wasifanye vizuri kwenye mitihani?
Okay. Kwa vitu nilivyosema vinavyo support visipokuwepo ndo vinafanya afeli. Kwa mfano kama mazingira ya nyumbani hayaruhusu, unakuta mtu anarudi nyumbani ana stress labda ya kupika, kuwatunza wadogo zake, nini nini, maisha yani sio mazuri kiasi hicho. Labda wazazi pia support, labda anasubiria tu amalize aende akaolewe or something like that. Ko hivyo, na pia mazingira ya shule, shule zingine kuna wanafunzi wana uwezo lakini hawana facilities, labda madawati, madaftari, walimu. Kwao pia inachangia na wao wasiweze kufanya vizuri. Na wanafunzi wengine yani hawaoni umuhimu wa kusoma au elimu, kwao yani wanaichukulia poa, kwao yani haijalishi kwao. Kwao nadhani ni hivyo vitu vinavyofanya.
Na unadhani kwa upande wa walimu, walimu wanaweza wakawa sababu ya wanafunzi kutokufanya vizuri?
Wakikosekana ndio, na pia inategemea pia na techniques zao za kufundisha. Unajua, nadhani walimu ambao wanakuwa na deal na wanafunzi wengi wanashindwa kumanage darasa kwa sababu yani kila mtu ana shida zake za kwenye darasa na uwezo wa kuelewa unatofautiana. Kwa hiyo hata anaweza akaenda darasani akafundisha wote, kuna ambao hawajaelewa, lakini kwa sababu wako wengi, I feel like inakuwa ngumu sana kwenda personally kwa kila mtu kumuelewesha. Kwa hiyo nadhani wakikosekana na pia techniques wanazotumia kufundisha zikiwa tofauti, inaweza ikawa vigumu sana kwa mtu kufaulu.
Kwa hiyo uhaba wa walimu unaweza kusababisha mikakati hakuna.
Yeah. Yeah.
Umesema kwamba shuleni kwenu nyinyi mnaenda na kufuta aibu. Kwamba sisi wenzetu walifanya vizuri, sasa na sisi tufanye vizuri zaidi.
Yeah.
Tuseme wewe ni mzazi au ni dada, umefika pale mahali ambapo unatakiwa kushauri. Ungeshauri wanafunzi wapelekwe wapi? Kwa mfano wewe sasa unashauri mwanafunzi asome boarding au asome day?
Nategemea vitu vingi, umri, inategemea na umbali wa shule, inategemea na mtoto mwenyewe.
Ulipelekwa boarding ukiwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka sijui 10, sijui 11.
Haya, tuzungumzie umri. Ulikuwa unamaanisha nini kwenye umri?
Kwamba huwezi kumpeleka mtoto mwenye miaka 4 boarding.
Okay.
Okay, kuna wazazi najua nafanya hivyo lakini personally nisingefanya hivyo.
Usingeruhusu.
Yeah.
Sawa, tumeyatazama hayo, lakini hebu tuone sasa mchango wako mkubwa ambao unao. Umeifanya Tanzania imezizima kwa sifa kede kede ambazo watu wamekutupia. Unajua kuna watu wamekuja mpaka nyumbani wanataka kupata information kutoka kwako, lakini unadhani nini kifanyike kwenu ninyi ambao mmefanya vizuri, au kwa watu wengine ambao wanatutazama ambao inawezekana wanafunzi hawa wamefanya vizuri kwenye matokeo yao? Unadhani nini kifanyike? Kwa sababu nyuma tunaona kuna baadhi ya wanafunzi ambao tumewahi kuwasikia na hatuwasikii tena.
Exactly.
Unadhani nini kifanyike kwa wanafunzi ambao wanafanya vizuri?
Okay. Nadhani kama hivi publicity wanazofanyia labda kutangaza kwenye magazeti na nini ni vizuri, lakini wangekuwa naekewa labda a system, labda serikali kuwalinda, kuwa protect, kuangalia their futures, kuwatafutia labda wafadhili, kuwapa scholarships ili waendelee sasa kwenye a good path, yani ambao wafanye kitu ambacho kinaeleweka ili waweze kufikia malengo yao, kwamba isiwe tu kuwatangaza afu yameisha, watakuja wengine watafaulu watangaza yameisha, lakini yani kuhakikisha kwamba wametangaza ndio wanasaidiwa sasa kuweza kufikia hayo malengo yao ambao wanataka kufikia.
Wewe malengo yako ni nini?
Okay, Mungu akijalia ningependa kuwa mhandisi. Yeah.
Wa kitu gani?
Wa mafuta na gesi.
Wow. Sawa, injinia huyo, mhandisi kwa lugha yetu ya nyumbani, mafuta na gesi. Kwa nini umewaza hivyo?
Kwa sababu wapo hapa wadau ambao naamini wao wana deal na masuala hayo ya mafuta na gesi. Wanakusikiliza, wanataka kumuona mtaalamu ambaye wanaweza wakawekeza kitu ndani yake. Wanakutazama hapa sasa. Unadhani kwa nini umeamua hivi?
Nadhani nimekuwa interested kwa sababu ni kitu, sidhani kama ni kitu ambacho watu wengi wanafanya, na sasa kwa wanawake naona ni kitu ambacho tunakuwa downgraded to do. Kwa hiyo ndo imenifanya mimi niwe interested kufanya hicho kitu. Lakini I'm still open to options, yani kwamba sijajilimit kwenye oh, mafuta na gesi, unajua mida inaenda, fikra zinabadilika, itategemea pia na soko. Kwa hiyo unaweza ukanikuta siku nyingine nikamwambia nataka kuwa kitu kingine, lakini kwa sasa hivi ni hicho.
Yeah. Sawa. Kwa niaba ya wadau na watu wengine ambao wanatutazama sasa hivi, tuwekeze nini kwako?
Tuendelee kuwekeza elimu kwamba kama kuna mtu yoyote wa serikalini au wadau au wafadhili au sponsors wote mbalimbali wanaoniangalia sasa hivi, ningependa kusoma kwenye shule bora ambayo itanisaidia mimi kuweza kufikia kwenye malengo yangu. Kwa hiyo kama wanaweza kunipatia hiyo support, kama ni sponsorship au scholarship, nadhani itakuwa kitu kizuri sana kwangu kunisaidia mimi kuweza kufikia napotaka kufikia, ili baadaye niweze kuwa na mchango mzuri kwa taifa langu na hasa kwa wadada. Kama nilivyosema, kwenye sekta ninayotaka mimi, sio wadada wengi wanaokuwa involved huko. Kwa hiyo nadhani kuniwezesha mimi kutawezesha wao, kutawezesha taifa langu na watu wote wanaonizunguka. Yeah.
Unadhani yasipofanyika haya kuna dalili ya kupoteza watu muhimu kwenye taifa?
Yes, nadhani kwa kiasi fulani unakuwa na hatari hiyo.
Kivipi?
Kwa sababu mtu ambaye ana potential asipokuwa supported, asipoendelezwa, anaweza akapotea huko njiani, labda asiende shule inayofanya vizuri sana, matokeo yasije kuwa mazuri kama yanavyotegemewa. Kwa nadhani kuweza kuinvest kwenye hicho kidogo ambacho mnaona kwa mtu ili aweze kuwa na faida kwake, kwa watu wanaomzunguka, kwa taifa, ni kitu kizuri.
Safi sana. Ni moja kati ya wasichana watatu ambao wamefanya vizuri sana na wameingia kwenye top 10 ya kidato cha 4 mwaka 2020. Utakumbuka kwamba ni wanafunzi 7 wavulana ambao wameshika nafasi hii ya top 10, lakini wasichana watatu pekee na huyu akiwa namba 2 kutoka Kanosa wameweza kufanya vizuri. Hivyo katika top 10 ya mwaka 2020 kuna wasichana watatu tu na mmoja wao ni huyu hapa. Naamini kabisa kwamba katika hilo ambalo amelizungumza yako mengi sana ya kuweza kuyafikiria ili kuweza kuhakikisha kwamba hii rasilimali watu muhimu kabisa katika nchi yetu ambayo tunaihitaji haiwezi kupotea. Umezungumza kuhusiana na malengo yako. Na nini wito wako sasa kwa wanafunzi wengine ambao wako mashuleni?
Okay, ningependa kuambia kwanza waendelee kumtegemea Mungu, tunamhitaji kwenye kila kitu tunachokifanya. Na pia wasikate tamaa. Kama ni wanafunzi labda ambao wamepokea matokeo yao sio mazuri sana, na wasikate tamaa, kwamba waendelee kupambana, kupigana, na pia waendelee kuwa na ushirikiano na wenzao na walimu wao, wazazi wao, watu wote ambao wanawasupport kwenye elimu yao na maisha yao kiujumla. Waendelee kuwa nao karibu sana, itawasaidia. Yeah.
Malengo yako ya shule ni yapi sasa? Umemaliza kidato cha 4, unatamani kwenda shule gani hasa?
Kwa upande wa shule za private, ningependa kusoma Kanosa nilipotoka, Feza na Hopak.
Hopak.
Yeah.
Naamini wamekusikia. Unadhani ukipata labda kauli au wakasema kwamba tunatamani kumchukua huyu mwanafunzi aje asome hapa kwetu, sisi tutamfadhili, tutafanya hivi katika shule hizo ambazo umezitaja, uko tayari?
Na niko tayari.
Haraka kabisa, hata mhula kabla hujaanza. Na vipi kwa upande wa serikali?
Kwa upande wa serikali, shule yoyote ambayo inafaulisha, iko bora, inafanya vizuri, mimi niko tayari kwenda.
Ambao unadhani pia kwamba itafikisha lengo lako.
Mimi nikushukuru kwa muda wako, lakini kupongeze pia kwa nafasi ambayo unayo. Tunategemea kidato cha sita tupate tena Tanzania 1 bila shaka.
Amin.
Mtoe yule dogo pale juu, mshushe chini. Ladies first. Si ndio?
Amen.
Amen. Asante sana.
Asante.
Naam, nimekuwa na mshindi wa pili kitaifa, mwanafunzi ambaye amefanya vizuri katika mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2020. Matokeo yake yametajwa Januari 15 mwaka huu 2021. Amefanya vizuri sana na hapa tumemsikia akiwa anazungumza. Lakini kwa niaba ya wengine wote amezungumza ni nini ambacho kinafanya basi wanafunzi wanafanya vizuri mashuleni. Naamini kabisa kwa wewe ambaye unatamani kuwa na nafasi nzuri darasani au shuleni kitaifa, unaweza kutumia mbinu hizo ambazo amezitumia. Lakini vile vile pia ameainisha baadhi ya sababu ambazo zinafanya wanafunzi wasifanye vizuri katika masomo yao na katika mitihani hii ya mwisho ya kitaifa. Lakini licha ya hayo amezungumzia kuhusiana na nini kifanyike kwa hawa ambao wanafanya vizuri sasa. Hii ndio ilikuwa mada yetu kuu kwa siku hii hapa ya leo. Naamini kabisa kwamba umeelewa kitu, umejengeka, lakini vile vile pia umejifunza kitu kutoka kwa mhusika. Hii ni Jel TV, mimi ni Daniel Mngoma. Endelea kufuatilia TV yetu kwa ajili ya habari mbalimbali za elimu hapa Tanzania.